Ndio maana halisi ya kujikana ni kuwa na mipaka. Wakati Yesu anasema mjikane nyinyi wenyewe, alikuwa anamaanisha tuwe na mipaka. Maanake ukiwa kwenye kile kikundi cha marafiki zako, wakati kuna namna fulani ya stori zinapigwa, wewe inabidi useme hizi stori sitazipiga kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Wakuuliza ni dhambi, unasema no, sio dhambi kabisa, lakini my limit ends here, mipaka yangu inaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine anachokisema ajitwike msalaba wake. Kujitwika msalaba wake kila siku manake ni kuubeba mzigo. Kwa swala la kujikana sio swala la siku moja. Swala la kujikana sio swala la siku ambayo ulikuwa unaongoza sala ya toba. Swala la kujikana ni swala la kila siku, ni swala la kila dakika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini swala la kujikana ni swala la kila dakika? Kujikana ndio kunatengeneza kitu kinaitwa a progress, a growth progress. So kama uko kwenye ministry au unataka Mungu akutumie uwe mtu mkubwa namna gani yote, lazima Mungu akupitishe kwenye the law of processing. Bwana asifiwe sana. Anapokufundisha kwenye the law of processing, he will maintain the progress so you can reach to your greatness. You will never be able to reach the greatness if you have not maintained the progress. Bwana asifiwe sana. Tukiongelea kitu progress, tunaongelea ukuaji wa kidogo kidogo, small. Kila siku unaongezeka kipande kipande, kila siku unaongezeka kipande kipande. Bwana asifiwe sana. Leo unaongezeka 1%, kesho unaongezeka 2%. That's what we call progress. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kujikana kila siku ni kwa sababu kila siku inabidi upige hatua, kila siku inabidi ukue. Tukikuta namna ulivyokuwa unaomba jana isiwe namna ambavyo unaomba leo. Tukikuta namna ambavyo ulikuwa unahubiri jana isiwe namna ambavyo unahubiri leo. Tukikuta namna ambavyo ulikuwa unasema neno jana isiwe namna ambavyo ulikuwa unasema leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukikuona jana na leo, we have to see the difference in you. Lazima tuone tofauti ndani yako. Ndio umuhimu wa kujikana kila siku. Ndio umuhimu wa kujikana kila asubuhi unapoamka. Haleluya. Jana usiimbe tambi la Jehova na kesho kwenye sifa tena tukakuta unaimba tambi la Jehova. We must see the growth. Kila mtu aliyeokoka na akajitoa kwa sadaka, kuna ukuaji ndani yake. Na ule ukuaji unaleta majibu yako. Bwana asifiwe sana. Kuna muda unafika unaomba maombi ambayo Mungu hayajibu kwa sababu bado hujakuwa kufikia yale maombi. Mwambie mwenzako bado hujakuwa kufikia yale maombi. Kuna GPA ambayo umeiomba Mungu hakupi na hatakupa kama kwa sababu bado hujakuwa kufikia ile GPA. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna maombi ambayo unaomba Mungu hajakupa kwa sababu bado hujakuwa kufikia yale maombi. Sawa, niongee hichi kitu. Every kind of blessing comes with temptation. Haleluya. Kila namna ya baraka inakuja na jaribu lake, inakuja na mtihani wake. Kwa umuhimu wa progress pia ni kuandaliwa ili kuweza kuiwin mitihani yote ambayo inakuja kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa sometimes Mungu akujibu hata kama unachoomba ni kizuri, kwa sababu akikupa kile kitu, vita itakayokuja na kile kitu itakumaliza. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Hata kama umemwomba, sijui unamwomba Mungu nini. Hata kama umeomba Mungu akupe kitu chochote, possible unamwomba Mungu ni graduate tu chuo nipate kazi. Lakini Mungu atakupa kazi kwa sababu bado hujakuwa kufikia kile kiwango cha kuendo ile vita ambayo itakuja na kazi utakayopata. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Kwa the right moment is now. Wakati sahihi ni sasa kuanza kumtafuta Mungu kwa nguvu zote ili Mungu akufanye ukue kufikia uwezo wa kuenda ile vita, ili utakapoomba Mungu akupe ile baraka. Sawa? Kuna baraka haziji mpaka umefikia some maturity, spiritual maturity. You have to be a very spiritual mature. Ukiwa ni mature Mungu akupi kwa sababu akikupa itakuua. Unaelewa? Ndio maana akasema ajitwike msalaba wake kila siku. Maana yake unapobeba msalaba kila siku ndivyo namna ambavyo unakuwa, na maana kwamba it's a progress.